Tukio hili la mafuriko iliyoambatana na matope, magogo pamoja na mawe katika eneo hili la kijiji cha Mayo Mayoka hapa wilayani Babati mkoani Manyara limetokea Disemba 12 mwaka huu 2024 na kupelekea kaya 8 katika eneo hili kuathiriwa na mafuriko na kupelekea watu zaidi ya 60 kukosa mahala pa kuishi. Kufuatia maporomoko hayo, wananchi wanajitokeza kuiomba serikali na wadau mbalimbali kuwarejeshea huduma za kijamii ikiwemo maji pamoja na mahitaji mengine ikiwemo chakula pamoja na malazi.
Naitwa Amina Kasimu, ni mkazi wa Manyara. Changamoto tunaipata ndo kama hii mnayoiona hapa. Saizi tunateseka watoto mgongoni, hata pa kupita hapapo. Wengine wamebebewa vitu vyao vimeenda na maji, kama nyumba, vyakula, mifugo. Kwa kweli tunapata changamoto kwa kweli. Kama sasa hivi hata kusafiri imekuwa shida, hatutoki kwenda sehemu yoyote, ndo kama hivi unavyoona. Kwa kweli kilichotokea, kinachoonekana ni mafuriko makubwa yaliyotokea hapa. Milima yetu sijui imeporomoka, miti, mawe, magogo kama hivi unavyoonekana.
Mimi kwa majina naitwa Herman Edward Sule, ni mkazi wa kijiji cha Moya Mayoka. Changamoto zilizoonekana ni kama hivi unavyoona, maporomoko kutoka mlimani yamesomba mawe, miti, imekuja mpaka kwenye makazi ya watu, yamesomba mali za watu, mahindi, kuku, ng'ombe, mbuzi, kondoo, na haya mafuriko yameenda mpaka mashambani. Kufika huko mashambani yameenda kufunika mazao ya watu mashambani. Tunachokiomba serikali sasa ifanye bidii kuja kuokoa wananchi wetu kwa kurekebisha miundombinu kama barabara unavyoona hapa imefunikwa, watu hawapiti kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Na haswa hii barabara kwetu ina faida kubwa hasa kwa nchi kwa ajili ya watalii kwenda hifadhi ya Ziwa Manyara, na miundombinu kuwasaidia hao wahanga ambao wamepatwa na majanga haya, kuja kuwaletea chakula, magodoro ya kulalia, shuka, mablanketi, maneti kwa ajili ya kuja kunusuru hao waliopatwa na majanga haya.
Naitwa John Bilauri Omba, mkazi wa kijiji cha Moya Mayoka, lakini ni mtendaji wa kijiji cha Moya. Na kulikuwa na mvua kubwa iliyonyesha. Mvua zilianza kuanzia saa 4:30 hivi za usiku mpaka saa 1 za asubuhi mvua ilikuwepo. Ilinyesha sana mvua, lakini kilichotokea majira ya saa 1 kasoro asubuhi ndio yalitokea maporomoko ya maji yakibebana na udongo na machaka na miti na mawe kama yanavyoonekana mazingira haya yalivyo.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mayo Mayoka hapa anaeleza athari zaidi zilizotokana na mvua hizi pamoja na maporomoko yaliyopelekea adha kwa wananchi wake.
Hapo wanaishi watu au wamesha?
Kwa majina naitwa Joseph Saya, mwenyekiti wa kijiji cha Moya Mayoka. Kimsingi sisi jana tulipata athari kubwa ya mvua. Mvua hizi zilianza kunyesha usiku mnamo wa saa 5 usiku, lakini panapokucha alfajiri ya saa 12 wakati watu wanaamka, walikutana na tope kubwa kwenye mazingira haya. Tope kubwa ambalo lilimwagika, lilimwaga mawe, lilikuja mawe na magogo ya miti. Ilikuwa inanguruma kama misili ya lori kubwa ambalo linabeba mizigo. Hata watu wa maeneo haya ambao walikuwa wanasikiliza wanafikiri kwamba kuna gari inakuja, lakini waliona kwamba hilo gari mbona halifiki. Mwishowe sana wakati wanatoka barabarani waliona tope ile linamwagika kuja barabarani. Kimsingi watu wameathirika watu wengi. Tumejaribu kuorodhesha kaya hapa zilizoathirika. Ziko kaya 8 ambazo zimeathirika zenye idadi ya watu 68.
Emmanuel Kaganda ni mkuu wa wilaya ya Babati. Hapa anaeleza namna ambavyo serikali ilivyojipanga katika kuwasaidia wananchi hawa ikiwa ni pamoja na kurejesha huduma za jamii ikiwemo maji pamoja na barabara, huku akiwatahadharisha wananchi juu ya kuepukana na madhara yatokanayo na uharibifu wa mazingira.
Si kesho ije timu shirikiane na mheshimiwa diwani na mwenyekiti, tuone jinsi ya kuweza kufanya hiyo tathmini na tuone jinsi tunaweza kusukuma kama tunaweza tukapata usaidizi wowote ili tuweze kufungua hii barabara. Lakini pia wenzetu wa Manyara nao tuone kama tunaweza kushirikiana nao na wawekezaji huko nao tuone tunaweza kushirikiana vipi kwa ajili ya kufungua hii barabara, ili wananchi hao wasije wakajikuta wako kwenye kisiwa. Huduma ziendelee na mambo mengine yaendelee.
Lakini ndugu zangu, tumejifunza jambo. Mimi nimekuwa nagombana na wananchi, hata ninapokuja nimekuta kuna watu wanalima huku kwenye milima. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu alivyotengeneza hii dunia, alitengeneza na akaweka kila kitu pale kinapotakiwa. Lakini sisi kwa sababu ya maendeleo na nini, tumefika mahala tunaharibu. Ikifika kwenye swala la kugombana kuwatoa watu kwenye milima, imekuwa ni kazi kweli kweli.